Islam, yaqulu Allahu jalla wa ala, Allahu jalla wa ala anasema inna fi khalqi samawati wal ardi la ayat, hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi kuna alama nyingi, si moja si mbili si tatu, kuna miujiza mingi mno. Inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatun li ulil albab, kwa watu wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wapi hao? Hao ni wale ambao yadhkuruna Allah, wanamkumbuka, wanamtaja Allah qiyaman, katika hali ya kusimama wima, wa qu'udan, na katika hali ya kukaa kitako, wa ala junubihim, na katika hali ya kulala pia wanamtaja Allah, wanamkumbuka Allah. Wanasemaje watu hao? Rabbana, Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hukuumba vitu hivi bure bure. Ma khalaqta hadha batila, hivi hukuviumba bure bure. Subhanak, utakatifu ni wako wewe. Faqina adhaban nar. Hawa wameongozwa na uumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Imefika pahala wanasema ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni kama vile ambavyo ninaihusia mwenyewe nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah, kwani kwa hakika umefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khamsu adillatin Aqamaha Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi liyuthbita lahum annahu huwa almustahiq lilibada. Dalili tano ambazo amezisimamisha Allahu jalla wa ala juu ya waja wake ili kuwathibitishia kwamba yeye peke yake ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Hii ndiyo unwani ambayo tumekuwa tukiishi nayo katika khutba kadhaa zilizopita nyuma. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allah jalla wa ala, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni nyinyi. Walladhina min qablikum, na wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi pia amewaumba yeye. La'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wachaji, yani mumche yeye. Kisha akasema alladhi ja'ala al-ardha firashan, yeye huyo ambaye muabudu ndiye ambaye amejalia ardhi kuwa ni tandiko. Wasamaa binaan, na mbingu akaifanya kuwa ni jengo. Wa anzala minas samai ma'an, na ameshusha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na ametoa kwa maji hayo kutoka katika ardhi matunda, hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimjalie Allah kuwa na wenza, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mwajua. Hiyo au hizo ndizo aya ambazo ndani yake amesimamisha hoja Allahu jalla wa ala juu ya waja wake, kuwaonesha, kuwathibitishia ya kwamba hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa zaidi ya yeye, kwa sababu ameyafanya hayo. Qala al-allamah Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, amesema al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen alipokuwa akielezea aya hiyo wakati anasherehesha kitabu Al-Usulu Al-Thalatha, akasema an-nida'u muwajjahun ila jami'i an-nas min bani Adam, ulingano huo, mnada huo aliyoutoa Allah, ya ayuha nnasu, muwajjahun li jami'i an-nas, ulingani huo ni wenye kuelekezwa kwa watu wote, min bani Adam, katika watoto wa Adam wote wanalinganiwa hapo. Amarahum Allah subhanahu wa ta'ala, amewaamrisha wao Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hiyo, an ya'buduhu, wamuabudu yeye tu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wayubayinu, na anabainisha kwenye aya hizo, annahu inma istahaqa alibadata likaunihi huwa alkhaliq wahdahu la sharika lahu. Anabainisha kwenye aya hizo ya kwamba yeye amestahiki kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye muumbaji peke yake, hana mshirika. Anabainisha kwenye aya hizo mbili. Wahakadha qala al-Hafidh Ibn Kathir, na namna kama hiyo ndivyo alivyosema al-Hafidh Ibn Kathir. Akasema alipokuwa akifasiri aya hizo, al-Khaliqu lihadhihi al-ashya huwa almustahiqu lilibada, muumbaji wa vitu hivi alivyovitaja hapo, yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Na hivyo hivyo amesema al-Allama Ubayd bin Abdullah bin Sulaiman al-Jabiri akasema, fallahu daa al-khalqa ila ibadati, Allahu jalla wa ala amewaita watu katika aya hizo mbili kwenye jambo la ibada zake yeye. Akasema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, thumma bayyana ma yastahiqu, thumma bayyana ma yadullu ala istihqaqihi lilibada, kisha akabainisha Allahu jalla wa ala yale mambo ambayo kwayo anastahiki yeye kuabudiwa. Akasema sasa, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, mpaka mwisho wa aya. Akataja vile vitu ambavyo kwa hivyo anafaa, anastahiki, ana haki ya kuabudiwa. Tukawa tumeishi katika mlolongo wa hutuba hizi kwenye qadiyatu khalqi nnasi, kadhia ya kuumbwa kwa watu. Ndio kadhia ya mwanzo ambayo Allahu jalla wa ala aliyoisimamishia dalili kwa ufupi sana, kwa sababu kadhia ya kuumbwa kwa binadamu imezungumzwa kwa upana mno na kwa wingi sana ndani ya Qur'an al-Karim katika kusimamishia hujja mbalimbali. Kisha baada ya hapo tukawa tumeishi katika qadhiyatu khalqi al-ardi, kadhia ya kuumba kwa ardhi, nayo vile vile tukaishi kwa ufupi mno, kwa sababu kadhia ya kuumba kwa ardhi imezungumzwa kwa upana sana katika Qur'anul Karim. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa aunihi wa iradatihi wa tawfiqihi, kwa idhini ya Allah na kwa msaada wake Allah na kwa matakwa yake Allah na kwa taufiki yake Allah, leo tutaishi kwenye qadiyatu ja'ali as-samaa bina au qadiyatu khalqi as-samaa. Tutaishi katika kadhia ya kujaliwa mbingu kwamba ni jengo au kadhia ya kuumbwa kwa mbingu. Wa hadhihi alqadhiya aidan qadiyatun adhimatun jalilatun kabiratun tamla'u qalba almu'mini 'azamata alkhaliq subhanahu wa ta'ala. Na kadhia hii vile vile ni kadhia mojawapo tukufu, ni kadhia mojawapo pevu, ni kadhia mojawapo kubwa sana. Tamla'u qalba almu'mini 'azamata alkhaliqi, ya ujaza moyo wa mu'min utukufu wa muumba Allahu jalla wa ala, wa 'azamata qudratihi, ya ujaza moyo wa mu'min utukufu wa uwezo wa Allahu jalla wa ala, wastihqaqahu lilibada, kadhalika vile vile yajaza kustahiki kwa Allah ibada kweli, anastahiki ibada. Dubwana hilo ambalo halijulikani mwanzo wake ni wapi wala mwisho wake ni wapi. Allahu rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah huyo ambaye amezinyanyua mbingu hizo pasi na nguzo ambayo waiona. Ni jambo kubwa mno. Tumeishi kwenye kadhia khalqi nasi, tukaja kwenye kadhiyatu khalqi al-ardhi, na sasa tuko katika kadhiyatu khalqi as-samaa. Wallahu jalla wa ala yaqulu, na Allahu jalla wa ala anasema la khalqu as-samawati wal ardi akbar min khalqi an-nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Na kuumba kwa mbingu na ardhi, kadhia mbili hizi zinafuatana katika Qur'ani. Panapotajwa mbingu mara nyingi hutajwa na ardhi. Allahu jalla wa ala anasema la khalqu samawati wal ard, na kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kukubwa mno, min khalqi nasi, kuliko kuumba kwa watu. Kuumba kwa watu kuna muujiza wa aina yake. Tumeona Allahu jalla wa ala amemuumba wa mwanzo binadamu pasi na kukopia pahala, pasi na kutokana na mwanamume wala mwanamke, Na kisha akamuumba wa pili Hawa min dhakarin bila untha, kwa mwanamme pasi na mwanamke, na akamuumba watatu vile vile katika namna ambaye ni Isa min untha bila dhakarin, kwa mwanamke tu pasi na mwanamme, na akawaumba wote waliobakia kwa mwanamke na mwanamme. Kadhia hiyo ikawa ni kadhia nzito, ni pevu sana. Kadhiyatu khalqi al-ardh ni nzito, na kadhiyatu khalqi as-samaa, Allahu jalla wa ala anasema la khalqu as-samawati wal ardi akbar min khalqi an-nas, kuumba kwa mbingu na ardhi ni kukubwa mno kuliko kuumba kwa watu. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Wengi kati ya watu wanaona ni jambo la kawaida tu, tangu wamezaliwa, akitoka nje mbingu ziko pale, ardhi iko pale, miti iko pale, bahari iko pale, wanyama wako pale, lakini yote hayo yamewekwa na Allahu jalla wa ala, ni muujiza mkubwa na ni alama. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu walillahi fi kulli taskinatin au taharikatin abadan shahidu. Anasema mshairi, wa ya ajaban, ajabu iliyoje, kaifa yu'sa al-ilahu, vipi anaasiwa muabudiwa ambaye ni Allah, am kaifa yajhaduhu aljahidu, au vipi anampinga Allah mwenye kumpinga. Wa fi kulli shay'in lahu aya, na kila kitu kina alama, tadullu ala annahu wahidun, alama inayojulisha juu ya kwamba Allah ni mmoja peke yake. Walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin abadan shahidu, na Allah katika kila kitu chenye haraka au chenye kutulia kichotulia, abadan shahidu, siku zote Allah ana ushahidi, ana shahidi katika viumbe vyake. Allahu jalla wa ala amejalia mbingu kwamba ni alama mojawapo kubwa sana kwa waja wake, juu ya ushahidi wa yeye kuwepo na juu ya ushahidi wa kwamba yeye anastahiki kuabudiwa, kama alivyosema katika aya hii, alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa. Mtihani uliokuwepo, wengi kati ya watu hawayaoni hayo, kama Allahu jalla wa ala alivyosema, la khalqu samawati wal ardi akbar, kuumba kwa mbingu na ardhi ni kukubwa mno, min khalqi nasi, kuliko kuumba kwa watu. Lakini sasa walakinna akthara nasi la ya'lamun, wengi kati ya watu hawajui, wanaona ni jambo la desturi la kawaida. Anatoka na kwenda kazini, akirudi mbingu iko pale, ardhi iko pale, lakini huo ni muujiza mkubwa mno, wahitaji basira. Allahu jalla wa ala anasema kwenye maneno yake makarimu, anasema wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi, ni ngapi ngapi katika alama, katika miujiza iliyokuwemo katika mbingu na ardhi, yamuruna alaiha, wao viumbe wanadamu wanaipita miujiza hiyo, wanapita katika alama hizo, wa hum anha ghafilun, lakini wao kutokana na alama hizo ni wenye kughafilika. Hawajui kwa nini mbingu iko pale, hawajui kwa nini ardhi iko pale, hawajui kwa nini bahari iko pale, hawajui kwa nini miti iko pale, hawajui kwa nini wao wako pale. Wakaayin min ayatin fi samawati wal ard, anasema hivyo Allah. Ni ngapi ngapi katika alama, katika aya zilizomo katika mbingu na ardhi, yamuruna alaiha, wanazipitia juu ya alama hizo, juu ya miujiza hiyo, wa hum anha mu'ridun, lakini wao na hizo alama ni wenye kuzipuuza. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, aya mbele yake. Na wengi wao hawamwamini Allah ila ni washirikina. Ndugu zangu Waislamu, akiwa mtu kipofu, kakosa basira, kakosa ilmu, kwa sababu Allahu jalla wa ala anasema innaha la ta'mal absar, yapofuayo kwa watu sio macho haya, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, zinazopofua Ni nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua. Moyo unahitaji upate basira, moyo unahitaji ilmu. Ala inna fil jasadi mudgha, kwenye mwili kuna kipande cha nyama. Mtume anasema idha salahat, kikitengenea hicho, salaha aljasadu kullu, mwili wote umetengenea. Wa idha fasadat, kikifisidika hicho, fasada aljasadu kullu, mwili wote umeharibika. Ala wahiya alqalb, kipande hicho ni moyo. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Allahu jalla wa ala sema tambueni kwa dhikri ya Allah ndiyo nyoyo zatulia. Moyo unahitaji upate ilmu, upate basira, upate dhikri, upate utulie. Vinginevyo kwa macho haya mtu atapofua. Innaha la ta'ma al-absaru, yapofuayo si macho, walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur. Haya mtu anaweza akawa nayo, lakini moyo ukakosa basira, akakosa kuiona miujiza ya Allahu jalla wa ala ambayo ameiweka, ameijaza ndani ya Qur'ani, na matokeo yake Muislamu akajikuta anatembea na aya hii, wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi. Ni ngapi ngapi katika alama, katika miujiza iliyokuwemo katika mbingu na ardhi, yamuruna alaiha, wanapita katika miujiza hiyo wakiiona, wakiitizama, wahum anha mu'ridun, lakini wao ni wenye kuipuuza. Anasema al-Allama Abdurrahman bin Nasir Saadi alipokuwa akielezea aya hii akasema, aliposema Allah wa ka'ayyin min aya, ni mingapi ngapi ngapi katika alama, katika miujiza. Anasema Abdurrahman bin Nasir Saadi, dalatun ala tauhidillahi, ngapi ngapi katika alama zenye kujulisha juu ya tauhidi ya Allahu jalla wa ala. Akasema Al-Hafidh Ibn Kathir alipokuwa akifasiri aya hii akasema, yukhbiru ta'ala, kwenye aya hii anatoa habari Allahu ta'ala an ghaflati akthari nnasi an tafakkuri fi ayati llahi, anatoa habari Allah kutokana na mghafala, kughafilika kwa watu wengi kutokana na alama za Allahu jalla wa ala alizoziweka. Wengi wameghafilika kutokana na alama za Allah alizoziweka katika mbingu na katika ardhi na katika mambo chungu mzima akayataja Ibn Kathir. Ukirejea kwenye tafsiri yake utaona kataja baadhi ya mambo ambayo ni miujiza, hatuwezi kuyaeleza yote. Mwisho akasema subhana alwahidi alahadi, ametakasika aliye mmoja, mmoja peke yake, alkhaliq almakhluqati, muumbaji wa viumbe vyote, almutafarridu bilbaqai, mwenye kuwa pekee aliyekuwekeka katika jambo la kubakia milele. Ndugu zangu Waislamu, katika mbingu na ardhi kuna miujiza mikubwa mno. Allahu jalla wa ala hakuviumba vitu hivyo bure bure kwamba watu wapate mvua walale wakila wakisha mambo yameisha. Hapana, ndani yake kuna malengo maalum. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. يقول الله جل وعلا، أنا سيما الله جل وعلا: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Katika سورة الدخان الله جل وعلا نسمى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين, hatukuumba sisi mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi laibina, hali ya kuwa sisi ni wenye kufanya mchezo tu, viwe ni vitu tu vya kawaida tu, mtu anaona mbingu ipo tu bila ya malengo maalum. La, ma khalaqna samawati wal arda wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma laibin, ma khalaqnahuma, hatujaviumba viwili hivyo illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi ya watu hawajui. Wanaona tu mbingu zipo, wanaona tu ardhi ipo, wanaona tu miche ya chipua katika ardhi, lakini kuna mambo makubwa ambayo Allah amemtaka Muislamu Mtu mwenye connection, mwenye wahi, mwenye kitabu kisichokuwa na mashaka ndani yake, awe tofauti katika mtazamo yeye na mtu mwingine asiyekuwa na Qur'ani, asiyekuwa na Sunna. Wallahi, Muislamu ni mtu tofauti na mtu mwingine yoyote, hata awe amesoma sayansi ya kiasi gani. Ujinga wetu ndio unaotusumbua, tukakosa tauhidi, tukakosa kumwelewa Allah. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Ajabu, vipi anaasiwa Allah muabudiwa, am kaifa yajhaduhu al-jahidu, au vipi anampinga Allah mwenye kumpinga. Wa fi kulli shay'in lahu aya, kila kitu kina alama, kila kitu wahitaji wewe upate basira. Ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun. Qala al-allamatu Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, amesema al-allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di alipokuwa akifasiri aya hii akasema, yukhbiru ta'ala, anatoa habari Allahu jalla wa ala aliye juu, an kamali qudratihi, anatoa habari kuhusiana na ukamilifu wa uwezo wake Allahu jalla wa ala, wa tamami hikmatihi, na utimilifu wa hikma zake Allahu jalla wa ala, wa annahu, na kwamba yeye Allahu jalla wa ala ma khalaqahuma illa bilhaqqi, kwamba yeye Allah hakuviumba hizo mbingu na ardhi ila kwa haki. Akasema ai nafsu khalqihima bilhaqi, nafsi ya kuumba mbingu na ardhi ni kwa haki. Wa khalquhuma mustamilun ala alhaqi, na kuumbwa kwa vitu viwili hivyo ni kwenye kushikamana na haki. Wa annahu aujadahuma, na kwamba yeye Allahu jalla wa ala amevifanya viwepo viwili hivyo mbingu na ardhi, liyabuduhu, ili wao watu waja viumbe waweze kumwabudu yeye. Hivyo vinawalid wakaweza kumjua Allahu jalla wa ala, wakaweza kujua tauhidi ya Allahu jalla wa ala, wakaweza kujua hakuna yoyote aumbaye ila Allah, hakuna yoyote anayefaa kuabudiwa, kusujudiwa isipokuwa Allah. Hiyo ndio haki yake. Ameviumba Allahu jalla wa ala vitu viwili hivyo, mbingu na ardhi. Wa innahu awjadahuma liyabuduhu, amevifanya hivyo viwepo ili wewe na mimi tumwabudu yeye, ili wamwabudu yeye. Kiona mbingu iko pale na wewe uko hapa na ardhi iko hapa, pana kazi maalum, wewe umwabudu yeye. Hivyo vimewekwa vikujulishe yeye yupo, anastahiki kuabudiwa na wewe. Anasema kaweka hivyo Allahu jalla wa ala ili awaamrishe wao, awape amri waja wake, wayanhahum, na awakataze wao, wayuthibahum, na awalipe thawabu, wayuaqibahum, na apate kuwaadhibu. Hizo ni alama tosha Allahu jalla wa ala ameziweka. Ndugu zangu Islam, yaqulu Allahu jalla wa ala, Allahu jalla wa ala anasema inna fi khalqi samawati wal ardi la ayat, hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi kuna alama nyingi, si moja, si mbili, si tatu, kuna miujiza mingi mno. Inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatun li ulil albab, kwa watu wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wapi hao? Hao ni wale ambao yadhkuruna Allaha, wanamkumbuka, wanamtaja Allah qiyaman, katika hali ya kusimama wima, wa qu'udan, na katika hali ya kukaa kitako, wa ala junubihim, na katika hali ya kulala pia wanamtaja Allah, wanamkumbuka Allah. Wanasemaje watu hao? Rabbana, Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hukuumba vitu hivi bure bure. Ma khalaqta hadha batila, hivi hukuviumba bure bure. Subhanak, utakasifu ni wako wewe. Faqina adhaban nar. Hawa wameongozwa.
Na uumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, imefika pahala wanasema ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Fa fi sahih at-targhib min hadith Aisha radhiyallahu anha alladhi sahahahu الشيخ الألباني أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال، mtume kasema, man qara'aha wailun wailun liman qara'aha, ole wake, ole wake yule ambaye ameisoma aya hiyo, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Mtume kasema ole wake yule ambaye ameisoma aya hiyo walam yatafakkar fiha, ikawa hakutafakari ndani yake. Ni Qur'ani tukaona yeye anasoma basi, ole wake. Ndugu zangu Waislamu, kadhia ya mbingu na ardhi ni pevu mno, haiwezi kutosheleza hotuba moja. Hatuna budi tusimame hapa kwanza. Biidhnillahi tabaraka wa taala, akitupa fursa nyingine tutakuja kuendelea. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya. Allahumma rabbana اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.